Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio mawili ya makombora ya masafa mafupi, Rais Trump asema hakuna mtu aliyefurahishwa na hali hiyo. Afrika Kusini yatarajiwa kutangaza matokeo ya mwisho ya uchaguzi mkuu hapo kesho. Na tumaini umekuwa na weekend njema. Naitwa Mary Mgawe, karibu katika Duniani Leo. Zoezi la kuhesabu kura nchini Afrika Kusini linaendelea huku chama cha ANC cha aliyekuwa rais wa kwanza mweusi katika nchi hiyo Nelson Mandela kikionyesha ishara nzuri ya kushinda. Katika asilimia 76 ya kura zilizohesabiwa, Rais Cyril Ramaphosa ana asilimia 57 ya kura. Chama cha Democratic Alliance kimepata asilimia 22 na kile cha Economic Freedom Fighters kimepata asilimia 10. Matokeo ya mwisho yatatangazwa Mei 11. Chama kitakachoshinda wingi wa viti katika bunge kitateua rais atakayeapishwa Mei 25 mwaka huu. Ramaphosa mwenye umri wa miaka 66 aliingia madarakani baada ya rais aliyekuwepo Jacob Zuma kulazimika kujiuzulu kutokana na kadhia ya rushwa iliyokuwa inamkabili na matatizo ya kiuchumi. Ubashiri mpya kutoka baraza linaloheshimika nchini humo la sayansi na viwanda unaonyesha kuwa ANC kitashinda kwa asilimia 57 ikiwa imeshuka kwa asilimia 5 ikilinganishwa na uchaguzi wa mwaka 2014. Meli ya Marekani ya kubeba ndege ya vifaa vya kivita USS Abraham Lincoln pamoja na ndege kadhaa zenye muundo wa B-52 zimewasili Mashariki ya Kati baada ya kuibuka kwa wasiwasi kwamba huenda Iran inanuia kufanya mashambulizi yakilenga vyombo vya Marekani na washirika wake. Msemaji wa kituo cha Wizara ya Ulinzi wa Marekani ameiambia VOA kwamba wanajeshi na wafanyakazi wengine tayari wamewasili katika eneo hilo wakipitia mfereji wa Suez na kwamba ndege aina ya B-52 pia zilifika huko kuanzia siku ya Jumatano na jana Alhamisi. Hatua hiyo ya Marekani imepokelewa kwa hisia mseto na nchi za Ulaya, huku baadhi zikisema hata ingawa haziungi mkono Iran, hatua ya Marekani huenda isilete matokeo yenye tija. Lakini Rais Donald Trump amezungumzia suala hilo na anasema kuna haja ya ongezeko la shughuli za kijeshi katika eneo hilo. Na taarifa nyingine, Rais wa Marekani Donald Trump amesema hakuna mtu mwenye furaha baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio mawili ya makombora ya masafa mafupi, wakati nchi hizo zikiwa bado zinatafuta njia ya kutanzua mzozo wa nyuklia. Mkutano wa pili baina ya Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un huko Hanoi ulivunjika mwezi Februari bila ya kufikia makubaliano au hata taarifa ya pamoja, wakati viongozi hao wakishindwa kukubaliana. Korea Kaskazini inataka Marekani kuiondolea vikwazo kwa mabadilishano ya kuachana na programu zake za nyuklia. Tangu hapo Kim ameishutumu Washington kwa kutokuwa mwaminifu na ameipa hadi mwishoni mwa mwaka kubadilisha mwelekeo wake. Naye rais wa Korea Kusini Moon Jae-in anaona majaribio yaliyofanywa na Korea Kaskazini ni sawa na mgomo. Majaribio hayo yalifanywa kutokea eneo la Kusong kaskazini mwa jimbo la Pyongyang. Katika ikulu ya Marekani, Trump na maafisa wake waandamizi walikuwa wanaangalia kwa makini jaribio hilo la makombora mafupi. Tuangalie habari nyingine ambapo mvutano wa kisiasa unaendelea hapa hapa Marekani, huku baadhi ya wajumbe wa baraza la wawakilishi na lile la seneti wakitaka rekodi za kodi zilizolipwa na Rais Donald Trump kuwekwa wazi. Ripoti mpya iliyochapishwa na gazeti la New York Times inaonyesha kati ya miaka 1985 na 1994 Rais Trump, wakati huo akiwa mfanyabiashara, aliripoti hasara ya dola bilioni 1.2 kwa mamlaka ya kodi na kupelekea yeye kutolipa kodi yoyote wakati wa kipindi hicho. Kujua mengi zaidi kuhusu taarifa hii nampisha mwenzangu BMJ Muriithi kutoka chumba chetu cha habari.
Katika miaka ya 80 na 90, Donald Trump alitoa taswira ya mfanyabiashara mkubwa aliyejijengea utajiri mwenyewe bila msaada kutoka nje.
This is going to be something very, very special.
Lakini kwa mujibu wa gazeti la New York Times, biashara za Trump ziliripoti hasara ya dola bilioni 1.2 ambayo ni kubwa zaidi kuliko nyingine yoyote iliyoripotiwa na mtu binafsi, hali ambayo ilipelekea Trump kutolipa kodi yoyote kwa serikali kwa miaka 8. Trump ndiye rais wa pekee wa Marekani katika historia ya hivi karibuni kukataa kutoa rekodi zake za ulipaji kodi.
Perhaps his taxes may show.
Huenda rekodi zake za kodi zikaonyesha kwamba yeye si tajiri kama anavyodai, ambacho ni kinyume na moja ya kauli zake kuu wakati alipokuwa akifanya kampeni.
Kwa muda mrefu sasa, wapinzani ambao ni wanachama wa Democrat wamekuwa wakidai kutolewa wazi kwa rekodi za kodi za Trump ili kuona kama kuna mwingiliano na biashara za kigeni, kama alidanganya wakati wa kuripoti kodi zake na kama alijifaidisha kutokana na mabadiliko ya mfumo wa kodi wa mwaka wa 2017. Trump anapinga hatua hiyo na huenda suala hilo likaishia mahakamani.
They want to know every deal I've ever done. Now, Mueller, I assume.
Wanataka kujua kila biashara niliyofanya. Sasa nadhani Mueller ambaye alitumia dola milioni 35 ameshakagua kodi yangu. Unachokihitaji kufanya ni kuangalia tu rekodi zangu.
Jumatano, mvutano mwingine ulianza kujitokeza baada ya viongozi wa wawakilishi wa Demokrati kupitisha azimio la kumwadhibu mwanasheria mkuu William Barr kwa kutoheshimu bunge kwa kukataa kuwasilisha ripoti yote ya mwendesha mashtaka maalum Robert Mueller ambaye alikuwa anachunguza iwapo Russia iliingilia kati uchaguzi wa Marekani wa mwaka wa 2016 na uwezekano wa Trump kuzuia utekelezwaji wa sheria.
We are now in a constitutional crisis.
White House ilizuia kura hiyo kwa kutumia nguvu zake za kiutendaji ambazo zinamwezesha rais kuzuia kutolewa kwa habari hata kama bunge limeamuru kwamba hilo lifanyike. Hili huenda likapelekea kesi za muda mrefu mahakamani. Todd Belt ni msomi katika chuo kikuu cha George Washington.
Every time we have something like that, this trust in government goes down.
Kila tunapokuwa na hali kama hii, imani kwa serikali hufifia na watu wanaona kwamba serikali inapigana yenyewe badala ya kuwahudumia watu. Hii huenda ikatoa nafasi nzuri kwa wagombea wapya urais kuelekea uchaguzi wa mwaka ujao.
Kukataa kwa Trump na maafisa wake kutii mialiko ya bunge kumechangia kuongezeka kwa sauti zinazomtaka afunguliwe mashtaka ya kumwondoa madarakani. Jumanne wiki hii, spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi alimshutumu Rais Trump kwamba anataka wamfungulie mashtaka ya kumwondoa madarakani ili apate uungwaji mkono zaidi kutoka kwa wafuasi wake. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, na sasa tuungane na Kenneth Bwire kwa habari za dunia kutoka chumba chetu cha habari.
Naam, Maria, katika habari za dunia leo ni kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametetea hatua ya nchi yake kuziuzia silaha Saudi Arabia na Umoja wa Nchi za Kiarabu, huku wanaopinga hatua hiyo wakiangazia shehena mpya ya silaha zinazotarajiwa kuondoka bandari ya Le Havre. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yameshutumu Ufaransa mara kwa mara kwa kuendelea kutoa silaha kwa mataifa ya Ghuba licha ya kuwepo madai ya uhalifu wa kivita na vifo vya raia wakati wa operesheni za kijeshi nchini Yemen. Akizungumza na waandishi wa habari alipowasili Romania kwa mkutano wa viongozi wa Umoja wa Mataifa ama Ulaya, Macron amesema kwamba silaha zake hazitumiki dhidi ya raia bali katika vita dhidi ya ugaidi. Kulingana na mashirika ya kutoa misaada, vita vya Yemen ambavyo vimedumu kwa muda wa zaidi ya miaka 4 vimeua maelfu ya watu, idadi kubwa wakiwa raia. Bunge la Togo limepitisha mabadiliko ya katiba yanayoruhusu raia wa sasa Faure Gnassingbe, ambaye familia yake imetawala nchi hiyo ndogo ya Afrika Magharibi tangu mwaka 1967, kugombea uraia kwa mara mbili zaidi na hata kusalia madarakani hadi mwaka 2030. Mabadiliko hayo ya katiba pia yanatoa msamaha wa maisha kwa marais wote wanaotoka madarakani na kuwakinga dhidi ya kushtakiwa makosa wanayofanya wakiwa madarakani. Sheria mpya inaruhusu rais kutawala kwa mihula miwili, lakini Gnassingbe anaweza kugombea urais tena katika uchaguzi wa mwaka 2020 na 2025.
Wabunge wote 90 waliokuwa bungeni Jumatano walipiga kura ya kuidhinisha mabadiliko hayo isipokuwa mbunge mmoja ambaye hakuwa bungeni. Mnamo mwaka 2005 Gnassingbe alimrithi babake Jenerali Gnassingbe Eyadema aliyeingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi miaka 50 iliyopita na kutawala kimabavu hadi alipokufa. Rais wa Marekani Donald Trump amesema alishituka sana kwamba kamati ya upelelezi katika baraza la Senate linaloongozwa na Warepublican imemtaka mwanawe mkubwa wa kiume Donald Trump Jr. kufika mbele yake kwa ushahidi zaidi kuhusiana na madai ya Russia kuingilia uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2016. Haijajulikana iwapo Trump Jr. atafika mbele ya kamati hiyo kwa mahojiano licha ya kutakiwa kufanya hivyo na kamati inayoongozwa na Warepublican. Uchunguzi wa mwendesha mashtaka maalum Robert Mueller ulimwondolea Rais Trump madai ya kampeni yake kushirikiana na Russia kumsaidia kushinda urais. Mueller hata hivyo hakufanya maamuzi iwapo Trump alijaribu kuzuia haki kwa kujaribu kuzuia uchunguzi kufanyika, na mkuu wa sheria William Barr aliamua kwamba hakuna haja ya kumfungulia Trump mashtaka ya uhalifu wa jinai. Na wajumbe katika mazungumzo ya kibiashara kati ya Marekani na China wanakutana kwa siku ya pili ya mazungumzo leo Ijumaa, masaa machache baada ya ushuru wa Marekani dhidi ya bidhaa za China zinazoingizwa Marekani kuanza kutumika. Marekani imeongeza ushuru kutoka asilimia 10 hadi 25 kwa bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 200 kutoka China, huku makamu wa rais wa China Liu He na wawakilishi wa Marekani wakianza mazungumzo kutafuta makubaliano. Liu He anaongoza ujumbe wa China katika mazungumzo hayo yanayokumbwa na vitisho vya kutofanyika baada ya utawala wa Trump kuishutumu Beijing kwa kuchukua hatua zinazorudisha nyuma hatua zilizopigwa. Utawala wa Trump una matumaini kwamba ushuru mpya utailazimu China kubadilisha sera zake za biashara na hati miliki. Ni hayo Mary.
Naam, shukran Bwire. Basi nikuruhusu kwa sasa ukaendelee na taarifa nyingine au mambo mengine katika chumba chetu cha habari. Naam, baadhi ya wananchi wa Zimbabwe wanapinga wawekezaji wa China kufungua machimbo ya madini katika eneo la Domboshava nje kidogo ya mji mkuu wa Harare. Wafuasi wa upinzani wanasema mradi huo utawahamisha wakazi zaidi ya 20,000 ambao wanaishi hapo. Wawakilishi wa kampuni ya China wanakataa madai hayo. Taarifa ifuatayo inasomwa na Mkamiti Kibayasi, inaeleza zaidi.
Watu wa Domboshava, eneo la mwendo wa saa moja kwa gari huko kaskazini mashariki mwa Harare, wanakusanyika kupinga kampuni ya China kufungua machimbo ya madini katika eneo lao. Mama huyu mwenye miaka 70 anasema mradi huu wa kampuni ya China ya Aihua Jianye utaharibu utukufu wa eneo hili ambalo anasema lina mapango, chemchem za maji pamoja na nyoka.
The Chinese are the money mongers of the Zimbabweans.
Wachina ni watu wanaochukua hela za Zimbabwe, wanachukua utajiri wa hapa wanapeleka China. Hawaendelezi maeneo yetu. Hatuwahitaji hapa, tunasema hapana, hapana. Nasimama kwa ajili ya watoto ambao hawajazaliwa wenye urithi huu.
Energy Mutodi, mwakilishi wa eneo hili katika bunge na msaidizi wa waziri wa habari, naye pia anapinga uchimbaji madini hapa. Anakataa kuwa msimamo wake unaenda tofauti na kauli mbiu ya Rais Emmerson Mnangagwa kuwa Zimbabwe iko wazi kwa biashara.
It's open to business, but not.
Nchi iko wazi kwa biashara, lakini siyo biashara ambazo zitaathiri mazingira yetu. Ndiyo, tunataka jamii yetu iendelee, lakini mazingira yetu lazima yabaki salama.
Mutodi anasema kampuni ya Aihua Jianye ya China imeahidi kutengeneza ajira za watu 500, lakini mpaka sasa wametengeneza ajira 40 tu katika mradi wa dola milioni 500. Ubalozi wa China jijini Harare umekataa kuzungumzia suala hili ukisema sio mradi wa Beijing. Katika mkutano na wanakijiji, mwakilishi wa kampuni ya Aihua Jianye anasema mradi wa heka 33 hautawakosesha makazi wanakijiji hao.
People took the wrong information from.
Watu wamechukua habari za uongo kutoka wanakosikiliza. Hakuna mtu atahamishwa hapa. Hata makaburi hayatahamishwa. Hakuna ukweli kuwa watu 20,000 watahamishwa. Tumependekeza makaburi yawekewe uzio. Kuna chemchem juu ya eneo la makaburi na tumependekeza maji pia yawekewe uzio.
Wizara ya mazingira nchini Zimbabwe inatarajiwa kutoa uamuzi wa mwisho iwapo kampuni ya China Itaendelea na mradi huo katika eneo hilo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Hii ni Duniani Leo. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio mawili ya makombora ya masafa mafupi, Rais Trump asema hakuna mtu aliyefurahishwa na hali hiyo. Afrika Kusini yatarajiwa kutangaza matokeo ya mwisho ya uchaguzi mkuu hapo kesho. Shukran sana mtazamaji kuendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na huko Uganda, Robert Kyagulanyi ambaye ni mbunge na pia mwanamuziki nchini humo akiwa ni maarufu kwa jina la Bobi Wine ameapa kuendelea kutumia muziki kumkosoa rais wa muda mrefu Yoweri Museveni. Hata hivyo, kama anavyoripoti Halima Athumani kutoka Kampala, muziki wake umeendelea kubanwa na serikali. Harrison Kamau anaisoma ripoti yake.
What is the purpose of the constitution when the government disrespect the constitution? Where is my freedom of expression?
Bobi Wine amekuwa akiimba na kutumbuiza watu tangu alipokuwa kijana mdogo. Sasa hivi akiwa mbunge mwenye umri wa miaka 37, nyimbo zake nyingi zina ujumbe wa kisiasa. Anasema wakati umefika kwa vijana nchini humo kuamka.
Our message has been primarily a message.
Ujumbe wetu kimsingi unalenga kujikomboa kimawazo, kuelewa kwamba Waganda ndio wenye nchi na kwamba viongozi lazima wafanye kila wawezalo kuwasaidia watu, ingawa hilo halifanyiki hapa Uganda.
Hata hivyo, siku hizi Bobi Wine hapati nafasi ya kufanya mziki. Tangu mwaka wa 2017 zaidi ya matamasha 120 aliyopanga kufanya yalizuiliwa na polisi kwa madai ya kutofikia viwango vya kiusalama katika mikusanyiko ya watu. Wakati mwingine polisi walitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya watu. Wafuasi wake wanasemekana kukerwa sana na hatua hizo.
He's singing about the Ugandan who is suffering.
Anaimba kuhusu Waganda wanaumia pamoja na hali halisi ya mambo. Wale wanaoishi kwenye nyumba za kifahari na kuendesha magari makubwa hawaelewi kuhusu hali ilivyo. Serikali ndiyo inavuruga amani iliyoko.
Akiwa katika kifungo cha nyumbani, mwanamuziki huyo aligeukia muziki wake kuwafikishia polisi ujumbe.
Afande, sipigani nawe, nakupigania.
Ujumbe wake ulieleza wazi kuwa mimi sipigani na nyinyi, mimi nawapigania nyinyi. Siku chache baadaye alikamatwa tena kwa shutuma za kushiriki maandamano kinyume cha sheria dhidi ya kodi mpya iliyowekwa kwa ajili ya matumizi ya mitandao ya kijamii na kisha baadaye kuachiliwa kwa dhamana. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Miria Matembe anasema kuwa ujumbe kwenye mziki wa Bobi Wine ulimsaidia kuchaguliwa kuingia bungeni.
They elected him because they believe in what he stands for.
Walimchagua kwa kuwa waliamini kile alichokuwa akisema anakisimamia. Kwa nini umtese au kumkandamiza kutokana na kuwa unaogopa kuwa huenda akitishia nafasi yako kama rais wa Uganda?
Solomon Silwany ambaye ni naibu wa chama tawala cha NRM anasema kuwa hana tatizo lolote na Bobi Wine mradi tu aweze kutenga mziki wake na siasa.
Of course, as a musician, I support Bobi Wine so much.
Kwa kweli napenda Bobi Wine kama mwanamuziki.
I love the music, I support his music, but as a president of Uganda, of course, I don't support him.
Napenda muziki wake na ninamuunga mkono. Lakini nikiwa kama kiongozi hapa Uganda, kwa hakika simuungi mkono.
I support President Museveni because I believe
Namuunga mkono Rais Yoweri Museveni kwa kuwa naamini kuwa bado ana maono makubwa kwa taifa hili.
Wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka wa 2011, timu ya Museveni ilitengeneza wimbo kutoka kwa mistari ya maneno aliyotamka wakati wa hotuba. Museveni hashindani na Bobi Wine kwenye jukwaa la muziki, lakini itambidi kutathmini umaarufu wake akilinganishwa na rais wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2021 iwapo ataamua kuwa kwenye debe.
We are the youngest population in the world. We stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today.
Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
If we only come.
VOA Mtaani hii leo tupo sokoni Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Kuna hali ya mvua mvua hii leo, lakini kikubwa leo tunataka tuzungumze na Watanzania kupata maoni yao juu ya marufuku ya mifuko ya plastiki ambayo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu itakuwa mwisho kutumika hapa Tanzania.
Jambo zuri sana sababu hata sisi kule Zanzibar mambo yameanza karibuni miaka 5 nyuma iliyopita. Hapa Dar es Salaam ndo kwanza imeanza, labda inaanza, hatuna kwa uthibitisho. Inaweza ikaanza mwezi huu wa Juni kwa mujibu wa ambavyo walivyozungumza. Akiwa badiliko kwa watu mitaani, masokoni, hata barabarani ukipita unakuta tele imejaa tu.
Tumejaribu kutembea nchi za wenzetu kama Rwanda, ona ba tumeona hali halisi ya wenzetu. Mifuko ya Rwanda boda ya plastiki huvuki nayo kabisa, na kweli mji wao ni msafi. Kila mahali ukifika Rwanda hakuna uchafu. Kwa hiyo inawezekana sisi Tanzania tukaenda kwenye sistimu hiyo tukapunguza sistimu ya uchafu. Ona bana, kinachotakiwa ona bana, la msingi ni kuzingatia maagizo ya serikali wanatakaje. Ona bana, watu wajiandae na mifuko ya karatasi ndio wanaotumia wenzetu, na inawezekana.
Tunabebea vitu vya maji maji, kwa mfano samaki, nyama. Sasa kama mifuko mingine tutabebea vipi kama sio ya nani ambayo ni plastiki? Mingine itakuja pengine nyama itachuja, vitu vya maji maji vitachuja, inakuwa mtihani, especially samaki. Samaki lazima tupate mifuko ya plastiki ili ikave, umeona eh? Sasa kama mifuko itakuwa sio ya plastiki, inakuwaje kusamaki na nyama?
Mifuko ya plastiki inaendelea kwa sababu sehemu nyingi unafika bado unapewa. Kwa hiyo nadhani elimu bado ni ndogo sana kwa sababu watu hawaelewi. Nadhani ingetokea kwamba ikawekwa faini kubwa na ufuatilizi mkubwa kidogo ingesaidia. Na kingine, hata ambao bado wana soko kubwa wanayo, unafika baadhi ya sehemu bado wanatupa holela, wanaweka holela. Kwa hiyo bado elimu ni ndogo sana.
Yaani inafanyika ipasavyo, lakini sivyo, sababu sisi wengi ndio tunatumia mifuko hii ya plastiki. Wanavyotaka kutuletea mifuko mingine, hiyo mifuko sijui itakuwa ya aina gani, hatuijui. Ila hii hapa ndio tumeizoea zaidi. Mteja akija tunamwekea maparachichi yake manne matano inaingia, na tunanunua 800 kwa bei ya jumla, tunaupata kuuzia. Sasa hiyo mifuko ikiwa sijui ya nini, sijui ya manailoni gani, hatuijui, lakini wakiboresha vizuri tutauzia.
Umeyasikia maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao tumezungumza nao kuhusu marufuku ya mifuko ya plastiki hapa Tanzania. Hivi sasa serikali inaendelea na mchakato wa kutengeneza kanuni ambazo zitaweka mwongozo kwenye adhabu na makatazo haya ambayo yamekwisha tolewa na serikali ya Tanzania. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Haya basi, hivi leo Idi Ligongo yupo studioni kutupasha habari za michezo. Id, kuna yapi yanaendelea viwanjani leo?
Mary Mgawe, mambo ni mengi, lakini tunaanza na michuano ya tenis ya Madrid Open ambayo inaendelea hivi sasa katika hatua ya robo fainali, ambapo katika mchezo wa kwanza Novak Djokovic amefanikiwa kuingia nusu fainali bila ya kugusa mpira. Ushindi wa Djokovic umetokana na mpinzani wake Marin Cilic kujitoa kabla ya mchezo akidai kuumwa kutokana na chakula alichokula. Ushindi huo unamfanya Novak kufanikiwa kuingia nusu fainali ya michuano hiyo kwa mara ya sita. Sasa anasubiri kati ya Roger Federer wa Uswisi au Dominic Thiem wa Austria katika nusu fainali. Katika michezo mingine ya baadaye ya robo fainali, Stefano Tsitsipas wa Ugiriki atachuana na Alexander Zverev wa Ujerumani, huku Stan Wawrinka wa Uswisi akipambana na Rafael Nadal wa Uhispania. Kwa upande wa wanawake, dunia bado inashangazwa na kutolewa kwa mchezaji nambari 1 kwa wanawake Naomi Osaka katika hatua ya robo fainali ya Madrid Open. Mwenyewe anadai kukiri kwamba kufikiria sana nafasi yake kumemfanya ashindwe kufuzu katika michuano hiyo. Mwili wa mchezaji Papy Faty wa timu ya taifa ya Burundi umewasili mjini Bujumbura. Wakurugenzi wa shirikisho la soka la Burundi, wachezaji wenzake wa zamani na wanafamilia walikuwepo uwanjani wa ndege kupokea mwili na kutoa heshima zao. Fati aligundulika kuwa na matatizo ya moyo na madaktari walimshauri kuachana kucheza soka, lakini mchezaji huyo alikataa kukubaliana na uamuzi wa madaktari. Alikwenda nchini Uswisi kucheza soka la kulipwa ambapo alifariki dunia akiwa uwanjani. Wakati fulani mchezaji huyo aliwahi kukiri kupoteza fahamu akiwa uwanjani. Alisema kwamba alikataa kufanyiwa upasuaji kwa kuwa haikuwa jambo jema kwake, na kusisitiza kutumia tiba za asili na kumfanya acheze michezo mitatu bila kupata tatizo lolote lile. Mchezaji huyo alitakiwa ajumuike na kikosi cha timu ya taifa ya Burundi kitakachoshiriki michuano ya Afrika nchini Misri. Katika habari nyingine za michezo ni kwamba Rais Donald Trump aliwakaribisha mabingwa wa mchezo wa baseball hapa Marekani kwa mwaka huu, Boston Red Sox, ikiwa ni utamaduni wa timu za Marekani kufika Ikulu baada ya kuchukua ubingwa. Kocha wa timu hiyo Alex Cora hakuhudhuria hafla hiyo akidai kwamba hakufurahishwa na namna Rais Trump na serikali yake ilivyoshughulikia athari za kimbunga kilichofanya uharibifu mkubwa katika nchi yake anayotokea ya Puerto Rico. Takriban dazeni ya wachezaji hawakuhudhuria, wote wakiwa ni weusi, na kuacha fursa ya kusalimiana na Rais Trump. Timu hiyo ya Red Sox ilikataa madai kwamba kuna mgawanyiko katika masuala ya rangi ndani ya timu. Jambo hilo limefanya tukio hilo kuingiwa na maoni mengi kabisa ya kisiasa. Sasa tukiangalia swala lingine ni kwamba ni dhahiri kabisa msimu wa mwaka huu wa 2018-2019 ligi ya Uingereza imekuwa ligi bora barani Ulaya, ikiwa ni jambo la nadra timu za ligi ya EPL zitashiriki katika fainali ya klabu bingwa barani Ulaya na kombe la Ulaya kutokana na hatua ya Liverpool kufanikiwa kuitoa Barcelona katika ushindi wa kihistoria na timu ya Tottenham Spurs kuitoa timu ya Ajax Amsterdam kwa mtindo huo huo. Wachambuzi wanasema ni dhahiri kwamba timu za Uingereza ni bora kwa sasa barani Ulaya kuliko timu zote hizo. Hoja hii vile vile imeendelea kupata msisitizo zaidi baada ya hapo jana timu za ligi kuu ya Uingereza EPL za Arsenal na Chelsea kufanikiwa kucheza mchezo fainali katika kombe la Ulaya. Kwa hivi sasa ligi hiyo haijapata bingwa na atapatikana baada ya michezo ya Liverpool dhidi ya Wolves na Man City dhidi ya Brighton katika mchezo ya mwisho kabisa. Vile vile klabu za Chelsea, Tottenham na Arsenal zenyewe zinagombania nafasi muhimu mbili zilizosalia za ligi hiyo kujihakikishia kucheza klabu bingwa barani Ulaya. Lakini jambo jema ni kwamba kutokana na Liverpool kucheza na Tottenham katika mchezo wa fainali ni kwamba kuna uwezekano Uingereza mwakani ikawa na timu tano katika ligi hiyo ya klabu bingwa barani Ulaya. Ni hayo katika michezo kwa hii leo, nirejee kwako Mary Mgawe.
Kazi nzuri Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo ambazo ndizo zinakamilisha Duniani Leo siku ya leo. Jina langu ni Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuleta matangazo ya leo na kutakia weekend njema, na tuonane tena wakati mwingine.